Karibu sana Comrade kwenye kipindi chetu kinachoruka kupitia The Green Voice TV. Tungependa kufahamu wewe ni nani, umetoka wapi na shughuli yako ni ipi? Karibu sana.
Asante sana. Kwanza nashukuru sana kwa kuweza kunikaribisha katika kituo chenu cha moja kwa moja cha matangazo ya mtandaoni, kipindi cha siasa katika nyanja za vijana cha The Green Voice. Nilipata mshtuko kidogo baada ya kupata huo mwaliko, kwa sababu sikutarajia nitaweza kupata huo mwaliko, lakini nashukuru sana nimeweza kufika. Kwa majina naitwa Lugano Mwamburukutu, ni kijana ambaye ni chipukizi katika nyanja za kisiasa, lakini pia najihusisha na masuala mbalimbali ya ujasiriamali nje na nyanja za kisiasa. Asante sana.
Karibu sana, karibu sana.
Ndio.
Tutaweza kufahamu vitu vichache, tutakuuliza maswali machache kuhusu vitu ulivyopitia, changamoto kwenye maisha yako. Naomba utatuvumilia, tutakuuliza maswali kadhaa. Swali la kwanza, vijana watatamani kujua changamoto ulizopitia kwenye siasa tangu ulivyoanza hadi ulipofikia, changamoto gani ulizopitia kwenye siasa?
Ndio. Unajua kila jambo unapokuwa unalifanya hapawezi kukosa changamoto, lakini ni jambo ambalo unalifanya kwa moyo wote, kwa uzalendo wote. Cha kwanza, kabla sijapenda siasa, nilipenda kuwa mzalendo wa taifa langu, lakini pia nikaja kutambua kwamba siasa ni maisha. Hivyo hakuna jambo unaweza ukalifanikisha kirahisi ukiwa na wazo lako ukalifanikisha kirahisi bila kupitia katika siasa. Lakini pia changamoto kubwa ambayo nimeweza kuipitia katika siasa ni misukosuko ya hapa na pale katika chaguzi, lakini pia ni zana ya vijana kudhani kwamba siasa inatakiwa ifanywe na wazee tu. Wakiona kijana unajihusisha na siasa wanaona kama ni mtu ambaye kidogo una shida. Ni jambo gumu sana. Lakini pia changamoto kubwa niliyoipitia katika siasa ni propaganda. Propaganda za kisiasa zinahitaji moyo mgumu, moyo wa jiwe, unapitia propaganda nyingi sana. Kwa hiyo katika changamoto kubwa haswa niliyoiona ni hiyo zana, namna jamii inavyoitazama siasa.
Ndiyo, kweli kweli. Lakini licha ya changamoto ulizopitia, je, kuna mafanikio gani ambayo unaona kabisa hata changamoto unaona cha mtoto? Kwa sababu kuna mafanikio unaweza ukapata ukaona changamoto si kitu kwa sababu ya mafanikio uliyopata. Je, ni mafanikio yapi makubwa ambayo umeyapata kupitia hiyo siasa?
Kikubwa zaidi katika mafanikio ya kisiasa ambayo nimeyapata nikiwa ndani ya siasa, kwanza namshukuru sana Mungu, nimekuwa kwenye chama ambacho kinatulea na kututengeneza, tunapata mafunzo toka tukiwa wadogo, ni namna gani ya kuishi kama mwanasiasa, ni namna gani ya kuishi siasa, majukumu ya mwanasiasa na kila kitu, namna nzuri ya kuwasilisha kero, mawazo katika majukwaa mbalimbali ya kiserikali. Hivyo kikubwa ambacho nimepata ni mafanikio ambayo najivunia mpaka leo ni namna ambavyo nimeweza kusaidia jamii yangu katika mazingira mbalimbali, katika nyanja za kielimu, katika kijamii. Nimeweza kusaidia baadhi ya mambo ambayo najua ningekuwa siko katika nyanja za kisiasa nisingeweza kuyasogeza, na haswa kwa kijana ambaye amepita katika mafunzo mazuri ya umoja wa vijana UVCCM katika madarasa mbalimbali, kuweza kuelewa namna ya kuichukua changamoto na kuweza kuitatua. Kwa katika mafanikio makubwa nimeweza kufanya mabadiliko sehemu mbalimbali katika jamii yangu kupitia siasa.